Watu ambao wamealikwa na wameweza kuhudhuria ni msanii wa muziki anaitwa Malkia Karen. Mambo vipi?
Poa, wazima?
Zima, uko poa wewe?
Salama kabisa. Salama salama kabisa.
Yeah, umekuwa ni moja kati ya ma celebrities ambao umepata nafasi ya kuja kumsupport Abby Chams kwa kile ambacho amekifanya. Tumezoea mastaa mnasapotiana kwenye mambo yenu mengine ya kisanaa huko, lakini this time around tunamwona Malkia kwenye jambo kama hili, jambo ambalo linaenda kuelimisha watu, vijana wenzako. Nataka kidogo kama umepata nafasi ya kuifahamu kwa undani hii hapa ni nini, lakini pia hii nafasi ambayo Abigail ameamua kukupa kuja kuwa moja kati ya watu ambao watashuhudia elimu hii ambayo inatolewa leo hapa.
Hapa kikubwa Abi atakuwa anaongelea swala la afya ya akili, lakini hususan kwenye swala zima la mitandao ya kijamii. Watu wa Instagram ndio tumekuja hapa kwa ajili yenu, mnaotuzungushia viduara. Hii semina inawahusu. Yeah.
Sawa, kwa namna yoyote kwenye maisha yako ya kuwa celebrity mpaka umefika hapa ulipofika, kuna kipindi mitandao ya kijamii ilisha kuvuruga kichwa ukaona da, kama unatoka kwenye reli hivi.
Ukiwa mgeni sawa, lakini as unavyoendelea kukaa kwenye spotlight na vitu kama hivyo vinazoeleka. Kesho mtu atakwambia hichi, kesho atakwambia hichi, wengine wataona hivi umefanya vibaya, wengine wataona umefanya vizuri. So siku zinavyozidi kwenda unakuwa tu mtu ambaye it's okay. Yeah, kwa sababu hata hivyo ukifanya vitu bila kukosolewa, si unajua tena unakuwa tu ni mtu ambaye unaishi kwenye dunia yako. Lazima ukubali watu pia kukukosoa, lazima vitu fulani ukosee ili wao waone, ili wakurekebishe. So
Gani ambalo linabaki kwenye kumbukumbu zako kwamba kwa namna moja ama nyingine lilidhoofisha afya yako ya akili? Lilikupa stress wewe?
matukio mengi,
Moja tu kubwa hilo.
siwezi nikasema moja remarkable kwa sababu mengi huwa ni fundisho. Mimi nimeshaachwa, nimeshaacha, nimeshadanganywa, nimeshadanganya. So hakuna, ni vitu vingi ambavyo tayari nimeshavipitia katika maisha vikanifanya labda niwe low na niwe high hivyo.
Hivi ugumu uoga uko wapi kwa wasanii kama nyinyi wakubwa ambao mna nafasi kwenye jamii, mna influence kubwa sana, lakini ni wachache ambao hujitokeza kufanya mambo ya kijamii kama haya, kuandaa semina za kuwaelimisha watu, kuwaelimisha vijana ambao wengi ndio mashabiki zenu. Nyinyi kama mastaa huwa mnafeli wapi hapa?
Sisi huwa hatufeli kiukweli, lakini watu huko nje wana expect wasanii kuwa watu wa tofauti sana. Kwa mfano mimi gauni ya leo nimerudia. You see? Kwa mfano, that's what I'm saying. Hii gauni ya leo kwa mfano mimi nimeirudia. Lakini sasa nikipost picha jana na juzi kwamba nimevaa hii, amerudia. Yeah, kwa nini? Ni ya kwangu man. So it's just me living my life. Kama wao wanaenda chooni na sisi pia tunaenda chooni. Wao kuna muda wanakaa na familia, sisi pia tunakaa na familia. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu nyuma ya kamera wanavifanya na havionekani, lakini since ukishakuwa mbele ya kamera nyingi na spotlight ukakifanya, wewe utaonekana umekifanya sana, wakati watu wanafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kurekebishana na kukumbushana pia. Yeah.
Sawa, neno moja kwa Abigail.
I like her very much, that she knows, and I'm always supporting her as usual. Naendelea kufanya vizuri.
Asante sana.